Waziri Mucheru alitarajiwa kuangazia masuala matatu, la kwanza likiwa sababu za kufungwa kwa runinga za Citizen, Inooro, NTV na KTN News mapema mwezi huu, sawia na uchunguzi uliofanywa na hatua zilizozingatiwa ili kurejeshwa kwa vituo hivyo.
They said that they were conducting investigations on the role of the media on the events that took place on 30th of January. We want to know what they were investigating. We also want to know who was doing the investigations. We also want to know what the findings have been.
Waziri Mucheru badala ya kufika mbele ya kamati ya seneti aliwasilisha bungeni barua ikisema alifaa kuhudhuria majukumu ya baraza la mawaziri leo na kwamba atakuwa akisafiri nje ya nchi siku ya Jumatatu na kurejea tarehe 26 mwezi huu. Maseneta wakighadhabishwa na hatua hiyo.
Sending a letter to us on the day that he's supposed to be appearing before us, that's the highest level of contempt, Mr. Chair.
Na hapo maseneta wakaamua kumwalika tena siku ya Jumatatu alivyotarajiwa kusafiri.
At 10 o'clock to give answers to these issues, because this committee feels that the response and the letter that we got from him doesn't really measure well in terms of the seriousness of the matter that is before us.
Na basi ifikapo siku ya Jumatatu, uamuzi utakuwa ni kwa Waziri Joe Mucheru kuweza kufika mbele ya kamati au kuendelea na safari yake nje ya nchi, uamuzi ambao huenda ukapelekea maagizo kutolewa na kamati yenyewe kumlazimisha kufika mbele yake kwa muda wa siku 14. Sam Kituku, Citizen Nipashe, makao ya Bunge.